أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب المشرقين ورب المغربين، خالق الثقلين وباسط الكفين، استوى على العرش والكرسي موضع القدمين. لا تسأل بكيف فلا يعلم ولا يعرف كيفية الاستواء إلا رب الثقلين. سل البقرة وآل عمران، سل الزهراوين، سل الإخلاص والفلق والناس، سل المعوذتين، وسل سورة النمل عن بلقيس لما كشفت عن الساقين، وسل سورة الرحمن عن الجنتين، وسل سورة الكهف عن صاحب الجنتين، وسل سورة الكهف عن الخضر وعن الغلامين لما بلغا مجمع البحرين، وسل سورة الكهف عن ذي القرنين لما بلغ السدين، وسل سورة النساء عن الربع والنصف والثلث والثلثين، وسل سورة الأعراف عن موسى لما قيل اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا ومعلمنا ومرشدنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما محمد فسل عنه يوم بدر وحنين، سل عن محمد الذي سكن بلاد الحرمين، سل عن محمد الذي دخل المدينة المنورة فنور ما بين قباء والقبلتين، سل عن محمد الذي أشار إلى البدر فانقسم البدر إلى نصفين، سل عن محمد الذي ما خير بين أمرين إلا اختار أيسر الأمرين، سل عن محمد الذي ربط على بطنه من شدة الجوع بحجرين، سل عن محمد الذي سمع صريف الأقلام ليلة المعراج بأطهر الأذنين، سل عن محمد الذي نطق القرآن الكريم بأطهر الشفتين، سل عن محمد الذي مشى على الأرض بأطهر القدمين. محمد خير من مسح على الخفين. محمد محمد، صلوا على حبيبنا صلوات ربي وتسليماته عليه، فهو سيد الثقلين وشافع يوم الدارين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fahii ni liqa ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanyisha tena na kitabu yake tukufu, na insha Allah Sehemu ambayo tulikuwa tumesimamia ni Suratu An-Nasr. Suratu An-Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Barakallahu fik. فبداية هذه السورة هي سورة مدنية. Tulisema katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshukishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hizi suwar, fa imma hizi sura ni makia wa imma ni madaniya. Makia bimaana qawlina kwamba hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshukishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla ya kufanya hijra. Ama baada ya kufanya hijra, kila sura ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameshukishiwa, fa hii sura inaitwa madaniya. Na hii ni akhiru suratin nazalat min alqur'ani kamila. Hii ni sura ya mwisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimshukishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ukamilifu. Lau rajana, lau tukirudi nyuma kidogo, tulisema katika Qur'ani kuna kitu ya kwanza kushuka na kuna sura ya kwanza kushuka. Maana yake kuna zile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anazishukisha, imma aya 2, imma aya 5, imma aya 10, lakini hashukishi madha sura kamili. Fatukisema kitu ya kwanza kushuka katika Qur'ani, tunamaanisha aya 5 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimshukishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra mpaka allama al-insana ma lam ya'lam. Na lau tukisema kitu ya kwanza, sura ya kwanza kushuka katika Qur'an, ala khilafin baina al-ulama, baadhum qalu, wengine wakasema ni suratul Mudaththir ilishuka kamila, na hii ma rawahu Jabir radhiyallahu anhu wa hasanahu as-Suyuti rahmatullahi alayhi. Lakin al-aqrabu ilayna kwamba kitu ya kwanza kushuka katika Qur'an kamila kamili ni suratul Fatiha, suratul Fatiha. Na kitu ya mwisho kabisa kushuka katika Qur'an qawluhu jalla fi ula wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Amma sura ya mwisho kushuka katika Qur'ani ni suratu an-Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath. Inaitwaje hii sura? Yusamma, inaitwa bi surati al-wada'. Suratu al-wada' yusamma bi surati al-wada'. Maana hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimshukishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumjulisha kwamba siku zake katika hii ardhi ni ayyam ambaye ni madha ma'dudat. Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaishi mwisho wa maisha yake wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimshukishia hii sura. Fa insha Allah tutaanza bidayatan qawlu rabbina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwa asdaqul qailin idha jaa nasrullahi wal fath, idha jaa nasrullahi wal fath. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakati nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakujia wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. والنصر في القرآن على عدة معان. هي كلمة يا نصر، هي كلمة ماذا؟ يا نصر. Katika Qur'an لو ukisoma Qur'an na ukapitia hii kalima ya nasr, daiman usifikirie maana yake ni moja, iko na maana ambayo ni madha adida, iko na maana ambayo ni madha adida. Fa maana yake ya kwanza na maana yake ambayo ni shamil, maana yake hii ni ghalib katika Qur'an. Kila ukisoma Qur'an aya nyingi utapata iko na hii maana. Ni ile mafhumu ambayo sote tunajua, mafhumu ya nusra, bimaana ta'yidullah, ni usaidizi wa nani?
wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lilmu'minin wa tamkinihim fil ard. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwasaidia waumini na kuwamakinisha katika hii ardhi na kuwanusuru kupitia haki, kuivunja madha, kuivunja batil. Hii ndiyo maana ya nusra kamil ambayo tunaijua katika hii Qur'an. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii imejaa katika Qur'an, kama hii kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in idha jaa nasrullahi wal fath, wakati tamkini ya Mwenyezi Mungu na nusra na usaidizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakujia wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wal fath bimaana fathu Makkah. Na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurudishia ufunguo wa Makka katika mkono yako baada ya watu wa Makka kukukimbiza na kukutoa katika hiyo ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurudishia hiyo ardhi na atakuwekea ukuwe na tamkin katika hiyo ardhi ya madha, kwa hiyo ardhi ya Makka. Hii ndiyo maana ambayo ni shamila, ambayo ni am, na kila mmoja wetu anajuaje hii ndiyo maana daiman. Hata ukimwambia mtu ni nusuru, maana yake nifanye nini? Alghalaba, alhamdulillah, bimaana alghalaba, alghalabatu wattamkin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa kadhia nyingine, wanasarnahum fakanu humul ghalibin wa atainahum alkitaba almustabin wa hadainahum as-sirata almustaqim. Hii ni qadhiya ya Musa alayhi salam. Walaqad mananna ala Musa wa Harun ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم fakanu humul ghalibin. Hii ni alghalaba wa at-tamkin. Na maana yake nyingine ni alhimaya. Maana ya nasr nyingine Mwenyezi Mungu daiman anatumia kwa Qur'an ni maana madha? Ya himaya. Na himaya katika lugha ya Kiswahili tunasema ni madha? Protection. Kwa lugha ya Kizungu ni protection. Kwa lugha ya Kiswahili Ustadh Ali, ha? Kuhifadhiwa. Naam. Uhifadhi inaitwa madha? Uhifadhi, alhimaya. Fa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa haki ya kuffar siku ya Kiyama, yawma la yughni mawlan an mawlan shay'an wala hum yunsarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku hiyo ya Kiyama, yawma la yughni mawlan an mawlan shay'an, kipenzi hatamsaidia kipenzi mwenzake madha, kitu yoyote. Baba hatamsaidia mtoto, wala mtoto hatamsaidia nani? Mzazi wake. Na hiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu, wala hum yunsaruna min adhabillah, bimaana hawatapata madha, himaya au protection katika adhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni kwa haki ya dhalama ambayo wamedhulumu nafsi yao katika hii dunia. Na kwa Sura At-Tur akasema yauma la yughni anhum kaiduhum shay'a, katika hii ardhi walikuwa wanafanya makida, kila aina ya vitimbi katika hii ardhi walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanazifanya. Lakini siku ya Kiyama wakifika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la sio hiyo vitimbi zao zitawasaidia na adhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, wala sio hizo vitimbi zao zitawafanyaje? Zitawazuia na kuwasaidia kutokana na adhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahii inaitwa madha? Alhimaya. An-nasr bimaana madha? Alhimaya. Na maana nyingine ya nasr ni daf'u al-adhab, daf'u al-adhab. Nuh alayhi salam, mpaka uelewe hii maana. Nuh alayhi salam, wale ambao waliamini na Nuh alayhi salam ni dhuafa, wale watu ambao ni madha? Madhaifu. Na hii ndio sunna ya maanbiya. Na kila alikuwa akipita katika andia ya wale matajiri na wale saada wa qaumi yake, walikuwa wanawafanyia istihza, yani wanamfanyia Nuh na wale madhaifu wanawafanyia madha? Istihza. Wanamwambia Nuh alayhi salam, yani anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, na katika qiraa nyingine waatba'uka al-ardhalun, yani unatamani sisi tuamini na wewe Nuh alayhi salam na wafuasi yako ni madha? Al-ardhalun, wale watu wa chini chini kabisa. Na katika sura Hud wakamwambia Nuh alayhi salam, lau ukitaka tuamini na wewe Nuh alayhi salam, fanya kitu ya kwanza, wafukuze kina nani? Wafukuze hao, sisi hatuwezi kaa na hao. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Nuh alayhi salam akawajibu, Kwa lisan fasih na baligha akawaambia, man yansuruni min Allahi in taradtuhum afala tadhakkarun, man yansuruni min Allahi in taradtuhum afala tadhakkarun, ni nani ataepusha ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwangu? Ad-daf' bimaana madha? Kuepusha. Tumeelewana? Ni nani ataepusha ghadhabu ya Mwenyezi Mungu na kuepusha adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isinishukie mimi lau nikifukuza hawa ambayo wamesema la ilaha illa Allah? Nani atazuia adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunifikia mimi? Fa almaana ambaye sisi tunatafuta ni maana ya ghalaba, ushindi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nusra yake na tamkini yake. Hii ndiyo maana ambayo imekuja katika hii sura, idha jaa nasrullahi wal fath. Na kitu ya kwanza kabla hatujaingia kwa sura, lazima ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasara nabiyah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnusuru mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi amakina kathira, katika sehemu ambazo ni madha ni mingi, na zote amezitaja wa Qur'an. Zote amefanyaje? Amezitaja wa Qur'an. Nusra ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja katika kitabu yake kwamba amemnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nusra ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni siku ya Hijra, siku ambayo anatoka Makka anaenda wapi? Anaenda Madina. Alitoka yeye na Abu Bakar, watu wawili peke yake, na nyuma yao Makuraishi walikuwa wanawafuata wote kwa dhamira moja, kummaliza nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia katika suratu Tauba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, lau msipomnusuru huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyaje? Atamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idh akhrajahu alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu alimnusuru pindi wale ambao wamekufuru walimtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Makka na kumfukuza. Nia yao ni kummaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar, yeye na Abu Bakar radhiyallahu anhu. Abu Bakar radhiyallahu anhu anamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia lau nadhara, lau mmoja wao lau akitizama chini, tahta qadamaihi la raana, lau akitizama basi chini ya mguu yake atafanyaje? Atatutizama, atatuona. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, dhanni yako ni vipi Abu Bakar kwa wale ambao wako wawili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wangapi? Watatu wao. Hii ndio nasra ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba amemnusuru. Nusra ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhillah, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhillah. Nakumbukeni hakika na uhakika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanyaje? Aliwanusuru katika ghazwatu Badr, wa antum adhilla, ilhali nyinyi ni madha? Dhuafa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka na jeshi ya kundi wa watu wangapi? 300 na Quraysh walikuwa wangapi? 1000. Fa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nusra yake anawaambia, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin. Na katika suratu Ala Imran Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, idh hamma at-ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adhillah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Idh taqulu lilmu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين مسومين. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawanusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ghazwatu Badr, akashukisha malaika Jibril mpaka wakati shaitani alimtizama Jibril na jeshi ya mbinguni akageuka, anafanyaje? Anakimbia.
Inni ara ma la taraun, anawaambia Makuraish, mimi natizama ile kitu ambaye nyinyi hamfanyeje, mimi naona ile kitu ambaye nyinyi hamuoni. Na masahaba ridwanullahi alaihim wanasema mmoja wetu kichwa ya kafiri ilikuwa inaruka mbele yetu, kichwa imeruka kabisa, na hatuoni yule mtu amefanyaje, yule mtu ambaye amemkata. Hii ndio nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nusra ya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja kwa Qur'an, kabla hatujakujia hii nusra ya suratu An-Nasr, An-Nasr al-Azim. Nusra ya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja, akashukisha sura kamili kwa jina ya hiyo Suratul Ahzab. Suratu madha? Al-Ahzab. Al-Ahzab maana yake ni makundi, na hawa ni makundi walikusanyika ili kumpiga vita nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kummaliza aslan. Na sababu ya hii vita ilikuwa ni Banu Nadhir. Banu Nadhir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja katika Suratul Hashr, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwal alhashr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mujtamaa yake ya Madina alikuwa na kundi tatu ya Mayahudi, Banu Qainuqa, na hawa ndio walikuwa wa kwanza kufukuzwa. Banu Nadhir, hawa ndio walikuwa wa pili kufanyaje? Kufukuzwa. Na hawa walidhamiria kumuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Banu Nadhir ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshukishia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wahi, na Mtume akawatoa katika Madina. Wakati walitolewa katika Madina, nyoyo yao bado ilikuwa na chuki na uhasidi kwa nani? Kwa Waislamu. Wakakimbia kwa Makuraish, wakawaambia Makuraish, lau mkikusanya jeshi kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lazima mjue kitu moja, Ghazwatu Badr ilifanyika baada ya ghazwa gani? Ghazwatu Uhud. Ghazwatu Uhud ndio ghazwa ambayo Waislamu walifanyaje? Waliuliwa kwa wingi. Fa Banu Nadhir wakawaambia Quraish, bado damu inamwagika, bado damu inafanyaje? Bado damu ya Waislamu inamwagika, maana yake jiraha yao bado haijapona. Lau mkikusanya jeshi, na kwa Madina kuna Banu Quraidha, hii ndio ilikuwa kabila ya tatu Madina, wanaitwa Banu Quraidha. Wakamwambia na kwa Madina kuna Banu Quraidha, na upande wa kulia au upande wa kushoto tutaenda kwa Ghatafan na hulafauha min Bani Asad wa Bani Sulaim. Makundi makundi yote wakakusanyika, yote ni nani? Mayahudi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'an anasema akiwasifu hao Mayahudi, waqalat alyahudu yadullahi maghlula. Kwanza wakamsifu Mwenyezi Mungu kuwa bakhili, ghullat aydihim. Mwenyezi Mungu anasema madha? Hao ndio mabakhili. Walu'inu, na Mwenyezi Mungu amewapatia laana kwa hii makali yao kwamba Mwenyezi Mungu ni bakhili. Bal yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja sifa yao, anasema kullama awqadu naran lilharbi atfaaha Allah. Hii ndio kazi yao katika hii dunia. Kila sehemu wanaenda, kila sehemu wanapatikana, kila sehemu wanaishi, ni lazima wafanye madha? Ni lazima wawashe moto wa madha? Moto wa vita. Na kila wakati wanawasha moto wa vita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanyaje? Anaizima kila wakati. Hii ndio sifa yao. Wakamkusanyia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Quraish kutoka Makka, Ghatafan na hulafauha Banu Sulaim wa Banu Asad na Khuzaa na Quraidha, wote wakamkusanyika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu anasifu hii hala, anasema idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubu alhanajir. Wakati waliwajia upande wa juu, upande wa chini, hata mtu alikuwa anashindwa kuenda kufanyaje, kukidhi haja yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaonekana na masahaba amefunga mawe ngapi? Mbili kwa tumbo wake kwa ajili ya njaa. Wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulubu alhanajir wa tadhunnuna billahi adh-dhununa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hunalika ibtuliya almu'minun. Sehemu kama hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajua waumini wa kweli, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakhtabir, akawapatia mtihani hao waumini. Wazulzilu zilzalan shadida. Lakini nusra ya Mwenyezi Mungu ikakuja. Mwenyezi Mungu anasema Faarsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha. Faarsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma upepo na majeshi ambaye la Waislamu hawakuiona wala hao Makuraish na hulafauha hawakufanyaje? Hawakuiona. Hii ni nusra nambari ngapi? Tumesema hijra, ghazwatu Badr, kisha Ahzab, kisha baada yake na mwaka mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema madha? Wa yansuraka Allahu nasran aziza, wa yansuraka Allahu nasran aziza. Na hii nusra ilikuwa ni sulhul Hudaybiyah. Ilikuwa ni sulhu madha? Sulhul Hudaybiyah, muwafaqa ambaye ilikuwa baina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na baina ya Quraish. Hii sulhul Hudaybiyah ikazalisha nusra mbili baada yake. Sulhul Hudaybiyah ikazalisha madha? Nusra mbili baada ya hii sulhul Hudaybiyah, kwa ajili ya hii sulhul Hudaybiyah. Na sulhul Hudaybiyah katika tafsil tufanye ndani ndani kabisa juujuu, sulhul Hudaybiyah baada ya Ahzab na mwaka mmoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka Madina anaenda Umrah, na ilikuwa ni ada ya Waarabu, hata kama uko na adui na yeye hawezi kukuzuia wapi kufanya umra katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakanu yuadhimunaha, walikuwa wanaipatia taadhim hiyo nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mtume kwa hiyo akajua kwamba lau nikitoka, la sio vita wala nini, naenda umra, hakuna mtu atafanyaje? Hakuna mtu atanzuia. Lakini wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika katika Hudaybiyah akazuiliwa. Akafanyaje? Akazuiliwa. Akatuma Uthman ibn Affan. Shaa baina an-nas anna Uthman ibn Affan qutil. Baada ya masiku katika kambi ya Waislamu kauli ikazinduka kwamba Uthman amefanyaje? Kashauliwa. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaita kwa ajili ya madha? Ya bai'a, kwamba hakuna mmoja hatakimbia, kama ni kifo tunakufa kama vile Uthman alifanyaje? Alifariki. Ndio Mwenyezi Mungu anasema laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim faanzala as-sakinata 'alayhim. Mwenyezi Mungu aliwaridhia. Kisha Mwenyezi Mungu mwisho wa aya anasema madha? Wa athabahum fathan qariba. Kwa hiyo subra yao ambayo walisubiri katika sulhul Hudaybiyah, athabahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapatia zawadi. Akawapatia madha? Zawadi ya fathan qariba, kwamba kuna sehemu kubwa watafanyaje? Wataifungua, na hiyo ardhi itakuwa kwa miliki yao. Na hii ilikuwa ni fathu Khaybar. Ilikuwa ni fathu madha? Fathu Khaybar. Wa athabahum fathan qariba. Kisha akasema wa maghanima kathiratan ta'khudhunaha. Ardhi ya Khaybar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameibarikia, ni ardhi ya mimea, ni ardhi ya ziraa, ni ardhi, wakapata ghanima ambaye hawajapata madha kabla yake. Wa athabahum fathan qariba wa maghanima kathiratan ta'khudhunaha fa'ajjala lakum hadhihi wa kaffa aydiya an-nasi ankum walitakuna ayatan lilmu'minina wa yahdiyakum siratan mustaqim. Hii ilikuwa ni fathu Khaybar. Sulhu al-Hudaybiyah nasr, fathu Khaybar nasr. Kisha ya mwisho kabisa ni fathu Makka ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika hii Qur'an, katika hii sura akasema idha jaa nasrullahi, wakati nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakufikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal fath ay bimaana fathu Makkah, na fathu Makkah. Fakabla tujaendelea na hii sura, sisi katika hii maisha yetu ya dunia daima tunataka nusra nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile Qur'ani inatueleza, nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imefungamana na vitu ngapi?
Vitu tatu. Nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imefungamana na vitu ngapi? Vitu tatu. Na ya tatu ambaye ya mwisho, bila hiyo hautapata hizi mbili za kwanza. Kitu ya kwanza lazima tujue kuhusiana na nusra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman nasru illa min indillah. Nusra hauwezi pata kwa mtu mwingine isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau ukipata nusra kwa huyu na huyu na huyu, fa nusra yao baada imma ni miezi imma ni miaka, tahulu ila zawal, inafan inakwisha. Lakini nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama nasru illa min indillah. Hii ndio kaida ya kwanza. Na kaida ya pili, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikunusuru, Mwenyezi Mungu anasema in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikunusuru, ujue hakuna mtu atafanyaje, atakushinda. Hii ndio kaida ya pili. Kaida ya kwanza kwamba nusra inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nusra ya kaida ya pili, lau Mwenyezi Mungu akikunusuru fala ghaliba lakum. Hii ni kwa Qur'an. Ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman nasru illa min indillah. Ya pili anasema in yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'di. Mwenyezi Mungu anawauliza in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, akiwanusuru hakuna yule mtu ambaye atafanyaje, atawashinda kabisa. Wa in yakhdhulkum, na lau Mwenyezi Mungu akiwatelekeza, Mwenyezi Mungu akiwawacha, man yansurukum min ba'di, nani atawanusuru? Nani mwingine akona nusra kuwanusuru? Kisha kaida ya tatu ambayo ndio muhimu kabisa, ambayo ndio madha, ndio muhimu kabisa. Bila hii kaida ya tatu ya mwisho, hizi mbili za kwanza tufanyeje? Hatupati. Daima sisi tunahitaji nusra Mwenyezi Mungu, na nusra ambaye haifanyeje, haishindwi, lakini tunaitafuta kwa njia ambazo ni mbaya, njia ambazo ni mbaya. Nusra tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na aya sote tunaijua, in tansurullaha yansurukum, in tansurullaha yansurukum. Hii ndio kaida. Lau mkimnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu sisi tunamnusuru vipi? Angalia sira ya masahaba ridwanullahi alayhim, vipi unamnusuru Mwenyezi Mungu, ndio utaelewa. Mwenyezi Mungu hahitaji kufanyaje? Hahitaji mtu afanyaje? Amsaidie. Mwenyezi Mungu anahitaji usaidizi? La. Lakini mbona anasema in tansurullaha yansurukum, maana yake nini? Angalia sira ya masahaba ridwanullahi alayhim. Mmoja wao alikuwa anatoka Makkah, ameadhibiwa, amefanyiwa kila amefanyiwa, anawacha familia yake, anakimbia, anaenda wapi? Madina. Wengine wanakimbia wanaenda Habash. Yote kwa ajili ya kufanya nini? Ya kusimamisha rakaa mbili na rakaa nne na rakaa tatu. Baada ya hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile vitu amewaamrisha, hakuwaita waumini mpaka wakatimiliza ile jihad ambayo Mwenyezi Mungu alifanyaje? Aliwaamrisha. Wakatimiliza hiyo saum ambayo Mwenyezi Mungu aliwaamrisha. Wakatimiliza hiyo haji ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha. Wakatimiliza kila kitu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka ngapi? 13 Makka. Na fathu Makka ilikuwa ngapi? Mwaka wa ngapi? Mwaka wa 8 Hijria. Kuanzia ukitoa 13 ukiongeza na miaka 8 ni miaka ngapi? 20 na ngapi? 21. Miaka 21 baada ametimiza hizi vitu zote, ndio nusra Mwenyezi Mungu akamletea ya fathu Makka, sehemu ambayo alifanyaje? Sehemu alizaliwa na akalelewa, sehemu ambayo alianzia da'wa yake, sehemu ambayo alifukuzwa kwake. Baada ya kutimiliza kila kitu, ndio Mwenyezi Mungu akamrudishia nini? Akamrudishia Makka. Hii ndio kaida rabbani. Sisi tunahitaji nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ibada haiko Na Mwenyezi Mungu katika Sura An-Nur anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Shart ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka hiyo vitu zote amestaja kwamba atatuwekea tamkin katika hii ardhi. Sasa hivi ukiangalia Waislamu wengi wengi, yushaku an tadaa alaykum madha al-umam. Angalia Waislamu vile wengi, lakinnahum yani qulubuhum shatta, nyoyo zao ziko wapi? Kila mmoja kwa sehemu yake. Nusra itatoka vipi? Nusra itapatikana vipi? Fahii ndio qaida rabbani. Wewe kwa maisha yako unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunusuru, nusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, simamisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio utapata nusra nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na wakati utaipata hiyo nusra ya Mwenyezi Mungu, fala ghaliba lakum, hiyo ni nusra ambayo haifanyi nini? Haishindwi kabisa. Na sisi sasa hivi baada ya Ramadhan tunaye mwaka nzima, tunataka nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na maasiya. Tunataka nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi mpaka tufike wapi? Ramadhan nyingine, sio? Tuhifadhi zile vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha ndani ya Qur'an. Leo tukitoka kwa dars kidogo tu, insha Allah tutarudi tumalizie sura. Ndani ya Qur'an kuna vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thammata ashya amarana Allah bihifdhiha wa thammata ashya takaffala Allah bihifdhiha. Kuna vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ametuamrisha sisi tufanyeje? Tuzihifadhi. Leo tukihifadhi hizo vitu ndio tunapata nusra nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Wa thammata ashya takaffala Allah bihifdhiha, na kuna vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amesimamia na akasema yeye mwenyewe ndio atafanyaje? Atazihifadhi. Tuanze na hii ya kwanza, zile vitu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha mimi na wewe tuzihifadhi katika hii dunia. Awaluha wa ashharuha, ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aya kila mmoja wetu anajua, hafidhu ala salawati wassalati alwusta. Hafidhu ala salawat, hifadhini madha? As-salah wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin ay khashi'in au sakitin. Hii ndio kitu ya kwanza. Na lau taammalt fa anikh matayak, nataka tafadhali utulie kidogo, unipe masikio yako kidogo. Hizi sharia zote ambazo Mwenyezi Mungu amezishukisha, al-amru bil jihad, al-amru bis siyam, al-amru biz zaka, al-amru bil hajj, hizi zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshukisha, alikuwa anamtuma nani? Jibril alayhi salam. Lakini wakati alikuwa anataka kutuamrisha hii sala, alimtuma Jibril alayhi salam? La, asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Alimtoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka Masjid al-Haram laylan ila Masjid al-Aqsa, kisha thumma urija ila as-samaa, kisha akapelekwa wapi? Mbinguni. Akafika sehemu mpaka sehemu ambaye Jibril alayhi salam anamwambia hapa ndio mwisho wangu, wewe endelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu An-Najm, iddana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha swala 50, kisha akaikhafifisha ikakuwa ni swala ngapi? 5. Ndio kwa Qur'an anakuambia hafidhu ala salawati wassalati alwusta. Na kwa Suratul Ma'arij Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina hum ala salatihim yuhafidhun. Baada amesema wanahifadhi sala zao, mwisho wake akasema madha? Ulaika fi jannatin, ulaika fi jannatin mukramun. Hii ndio kitu ya kwanza. Katika akhirah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyama min amalihi madha? As-salah. Hii ni kwa akhirah. Na kwa dunia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Hafidhu ala as-salawat. Hii ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuhifadhi katika hii Qur'an yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, kuhifadhi tupu zetu. Qul lilmu'minin, na baada yake akasema wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfadhna madha furujahun. Na wakati alitaja sifa ya waumini akasema innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات. Kisha Mwenyezi Mungu akasema madha? Walhafidhina furujahum walhafidhat. Alhafidhina furujahum walhafidhat. Hii ni kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia tuzihifadhi. Almu'min mu'taman ala irdihi wa irdi akhihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, irdhi yako wewe ni amana na irdhi ya ndugu wako ni madha? Ni amana. Usivunje la irdhi yako wala usivunje irdhi ya nani? Ya ndugu yako. Na katika suratul Mu'minun akasema walladhina hum lifurujihim hafidhun. Baada ametaja hawa, mwisho wake akasema madha? Ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun. Hii ni kitu ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Na hizi aya za kwanza tumezitaja, waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa qul lilmu'minati yaghdudna. Hii sura imeshukishwa, hii aya mbili imeshukishwa katika sura gani? Suratul Nur. Wa ba'dahuma, na baada hizi aya mbili, kwa aya mbili mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema madha? Allahu nuru samawati wal ard. Lau ukitaka nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuhifadhi madha? Tuhifadhi tupu zetu. Kisha kitu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuhifadhi katika hii dunia yetu ambayo tunaishi, masiku chache ambayo tunaishi ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu akasema madha? Wahfadhu aymanakum, wahfadhu aymanakum la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Kisha mwisho akasema wahfadhu aymanakum, tuhifadhi viapo zetu. Siku ya leo ukiongea na mtu maneno tano haitapita illa amefanyaje? Illa ameapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal aswa, na ile ambaye ni mbaya kabisa ni yule ambaye unapata daima na anaapa na yule ambaye sio nani? Sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahfadhu aymanakum, maulama rahmatullahi alayhi, ulama wa tafsir wasema kuna kauli mbili, maana yake qaliluha, fanyeni nini? Punguzeni, sio kila saa unafanyaje? Unaapa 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 na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana yake ya pili, lau tukiapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutimize madha? Tutimize kiapo zetu. Hii ndio maana wahfadhu aymanakum. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه. والحافظون لحدود الله, na wale ambaye wanahifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema fanya, unafanya. Wacha, usivuke madha, usivuke mpaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhafidhuna lihududillah.
Alhafidhuna lihududillah, alhafidhuna lihududillah. Kisha kitu ya mwisho, hii ni kwa madada zetu, mama zetu na wake zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Wanahifadhi nyumba za wame zao ilhali wame zao hawafanyeje? Hawako. Hala ghiyabihim, wakati wanaume hawako, hao wanawake wanahifadhi madha? Wanahifadhi hiyo ukuta nne. Hizi ndio vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lau kama nimesahau moja au mbili, lakini hizi vitu Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye, tuzihifadhi katika hii maisha yetu ambayo tunakimbia nayo. Unataka nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima kuna sehemu uanzie, lazima kuna sehemu ufanyeje, uanzie. Na hizi vitu ambayo tumezitaja daiman inazunguka katika madha, katika maisha yetu. Wathammata ashya takaffala Allahu bihifdhiha, na kuna vitu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje, yeye ndio amechukua dhamana ya kuhifadhi hizi vitu. Ashharuha ni hii Qur'an. Mwenyezi Mungu asema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tutahifadhi madha, tutahifadhi Qur'an. Taura na Injil na vitabu za zamani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwacha kwa mkono wa kina nani? Fadayauha wabaddaluha waharrafuha, wakaipoteza wakaigeuza na wakafanyaje, wakaifanyia kila vitu. Lakini hii Qur'an Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndio akasimamia akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tumeshukisha hii Qur'an na sisi ndio tutahifadhi hii Qur'an. Fanarji'u insha Allah, turudi kidogo katika ayati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha jaa nasrullahi wal fath, wakati nusra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakujia. Na hii nusra tumesema ni nusra gani? Fathu Makkah. Ama nusra zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna sehemu amefanyaje, ameshazitaja na tumepitia ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kuipitia. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na ukawaona watu wanaingia kwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afwajan, bimaana makundi na makundi. Maana baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufungua Makka, wale Waarabu ambaye kanu yujawirunaha, walikuwa wanaizunguka hiyo Al-Kaaba, kanu yuadhimunaha, walikuwa wanaifanyia madha, walikuwa wanaitukusa hii Al-Kaaba, walikuwa wanaiheshimu hii Al-Kaaba. Na wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka na jeshi yake kufungua Makka, wote wakaketi wakasema tumtizame, lianna khabari ya Abraha wote wanajua laysa bibaid, haikukuwa mbali kabisa. Wote walishuhudia vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna jeshi lilikuja kuvunja Al-Kaaba na wote wakashuhudia vile Mwenyezi Mungu alifanyaje, alifanyia hiyo jeshi. Anasema alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Fawote waliketi wakasubiria huyu huyu ambaye anasema ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tutizame. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana walikuwa wanajua nyumba ya Mwenyezi Mungu haifanyi nini, haichezewi. Lau nyumba ya Mwenyezi Mungu, huyu ambaye anajiita mtume wa Mwenyezi Mungu, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwangamiza, amesha, tutafanyaje? Tutastarehe. Baada ya kusumbuana naye hakuna kusumbuana tena. Lakini lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwacha dini yake ikadhihirika, huyu mtu mpya, fa haqqan, kweli huyu ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wakasubiria. Na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka, na insha Allah fathu Makka, hii ni kisa ambayo insha Allah tutaiweka katika liqa ambayo ni inakuja ama liqa nyingine insha Allah, ndio tujue vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifungua madha, alifungua fathu Makka. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifungua Makka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia tamkin kwa Makka, wakati hiyo ndio Wote Waarabu wakaanza kuja makundi na makundi, wote wakakuja wapi? Makundi na makundi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wote wakamwamini na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikufika kifo yake illa jaziratul Arab yote ilikuwa chini ya ufunguo na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, chini ya nur ya Kiislamu, jaziratul Arab yote. Ndio Mwenyezi Mungu anasema waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Wakati nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakufikia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kisha ukawaona watu wanaingia kwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makundi na makundi, kuna kitu wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima ufanyeje? Lazima uifanye. Wakati hii alama utaiona kwamba Mwenyezi Mungu ameshakupa Makka na Mwenyezi Mungu akaweka watu wanaingia kwa dini yake makundi kwa makundi, kuna kitu lazima ufanyeje? Ufanye. Na hii kitu ni madha? Fasabbih bihamdi rabbik, tukuza jina ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mama yetu Aisha radhiallahu anha anatueleza kwamba baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufungua Makka, hata ile dua ambayo alikuwa anaisema na ile adhkar alikuwa anasema kwa rukuu yake aligeuza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya fathu Makka alikuwa anasema katika rukuu yake na sujudi yake adhiya nyingi, miongoni mwa hizo adhiya subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Na katika sujudi yake alikuwa anasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Lakini wakati hii sura ilimshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, tukuza jina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sabbih bihamdihi wastaghfirhu, na umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istighfar na msamaha. Hata ile adhkar alikuwa anaisema kwa rukuu na kwa sujud, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaigeuza. Alikuwa anasema subhana rabbiyal azim, akaigeuza akaanza kusema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li. Alikuwa anaisema katika sujud na wapi? Kwa rukuu. Na tukasema hii sura mwanzo inaitwa Suratul Wadaa. Suratul Wadaa maana yake hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya nyuma, kwa yule ambaye anatabiri, anaketi anasoma Qur'ani na anazingatia aya za Qur'an, hii ilikuwa ni kumpa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mkono wa kwaheri. Sisi tunasema mkono wa madha? Kwaheri. Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshatimiza kila kitu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma katika hii dunia afanyeje. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada hii sura aliishi imma mwaka mbili, Waqatada akasema imma ni mwaka moja, lakini ile ambaye ni asah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada hii sura yuqal annahu asha ba'daha, aliishi baada hii sura imma siku 70 au imma siku ngapi? 80. Imma siku 70 au siku ngapi? Siku 80. Fahii ilikuwa ni dalala liqurbi mautihi sallallahu alayhi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'an anamueleza, anawaambia madha, innaka mayitun wa innahum mayitun wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Fahii ilikuwa ni dalala ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mauti yake imekaribia. Famama yetu Aisha anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa rukuu yake na sujudi yake alibadilisha hata ad'iya au adhkar. Fa Aisha mama yetu akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni kitu gani mpya naona umefanyaje? Ahdathtaha, yani umeifanya nini? Ahdathta, yani hii ni kitu mpya umefanyaje? Umezua, yani ni kitu mpya umeanzisha, ni kitu sikuwa nimefanyaje, nimezoea kukusikia ukifanyaje, ukisema. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamueleza sababu, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hii Ni kwetu sote kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukubali tauba za nani? Za waja wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe madha? Kusamehe madhambi za waja wake. Na katika hii sura kuna tarbia nyingine. Kila baada ya amali yetu tukishatenda vitendo zetu ya khair, daiman baada ya kitendo yako anzisha madha? Istighfar. Na hii ndio imekuja kwa sala. Wewe wakati unaswali kuanzia umesema takbiratul ihram Allahu akbar mpaka taslim, kuna dhambi ndani yake unafanya, na mbona baada yake mubashara unasema madha? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unamwomba Mwenyezi Mungu akusamee nini? Na wewe umetoka kwa fi'li ya khairat. Fahii ni tarbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufunza. Labda hii sala ambayo umeswali ndani yake kuna vitu umefanyaje? Kuna upungufu, kuna maasi ya kidogo kidogo umefanya ndani ya sala, ndio unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehee hiyo madhambi na akubali madha? Akubali hii amali yako. Hivi ndio Mwenyezi Mungu anatufunza kwa Qur'an. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 23 kusumbukana juu na chini, amemaliza amali yake, Mwenyezi Mungu alimwambia madha? Fanya istighfar. Fanya madha? Fanya istighfar. La sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna makosa amefanya ndani ya madha, bal Mwenyezi Mungu anasema liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Fa hii ni kwetu sisi kutufundisha sisi tarbia kwa nani? Tarbia kwangu mimi na wewe. Sisi ndio daiman kwa amali zetu tunayo makosa, sisi ndio daiman kwa amali yetu kuna upungufu. Bal katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja awwalu man tus'aru bihim an-nar yawm al-qiyamah qari, mujahid na munfiq. Wale watu wa kwanza ambaye moto watafanyaje? Watakuwa kuni ya moto siku ya kiyama, watu wa kwanza kabisa. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Qari, yule ambaye anasoma Qur'an kila siku, na munfiq na mujahid, yule ambaye anatoa na yule ambaye amekufa wapi? Kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini shida inapatikana wapi? Qari alikuwa anasoma ili watu wafanyeje? Waseme, wamsifu. Daiman hizi makosa tunazipata katika amali yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifikirie wallahi daiman unafanya mema. Daiman eka kwanza, kitu ya kwanza eka dhanna yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu hata kudhulumu na Mwenyezi Mungu hadhulumu mtu. Mwenyezi Mungu hii amali ambayo unafanya Mwenyezi Mungu kweli ataikubali. Hii ni kitu ya kwanza. Kisha kitu ya pili, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala andoe ama safishe moyo wako iondoke madha ria. Kisha kitu ya pili, yeye ndio anaikubali, mwegemee. Maana lau ukiswali hata swala 1000 akitaka kuzirudisha zote 1000 kwako, nani anamzuia? Hakuna. Istighfar. Na istighfar daima ni ufunguo wa baraka na rizq. Tuanze na tasbih, fasabbih bihamdi rabbika, tuanze na tasbih. Amma tasbih nyote tunajua hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila arrahmani thaqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kisha tukija kwa istighfar, ma min nabiyyin, hakuna nabii illa alikuwa anapatia kaumu yake wasia ya kufanya madha? Istighfar. Nuh alayhi salam anasema madha? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Wajaa fi al-athar, na ikakuja katika athar, wakati Nuh alayhi salam alikuwa na fariki, aliwaita ama aliita mtoto wake ambaye alikuwa amebaki, akamwambia usika bithnatain wa anhaka an ithnatain, nakupatia usia kwa vitu ngapi? Vitu mbili. Na nakuzuia kwa vitu ngapi? Vitu mbili. Usia ambaye alimpatia aifanye hiyo usia, alimwambia madha? Nakuhusia bila ilaha illa Allah, nakuhusia bila ilaha illa Allah. Na kitu ya pili akampatia usia, akamwambia madha? Nakuhusia bitasbih, subhanallahi wa bihamdihi. Kisha akamwambia mtoto wake, hii tasbih ndiyo maana yake kila aina wanyama katika hii dunia wanaruzukiwa kwa ajili ya madha? Hii tasbih. Nabiiullah Hud anaambia kaumu yake, wastaghfiru rabbakum Thumma tubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara. Lau ukitizama Qur'an, mu'dhamu al-anbiya walikuwa wanapatia watu wasia ya madha? Ya istighfar. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nafanya istighfar kwa siku inapita ngapi? Mara 70. Na hii mara 70 ni sigha mubalagha kwa Waarabu. Mwarabu leo akikwambia nimefanya kitu mara 70, maana yake anamaanisha nini? Nimeifanya kwa wingi. Ni sigha mubalagha. Fa insha Allah wacha baada al-adhan tumalizie sura insha Allah, na wiki ijayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia tutaenda katika suratul Kafirun.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Naam, alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu ta'dhiman li amrihi wa shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwanihi, amma ba'd. Fa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia, anasema fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Istighfar. Na hii min aqsari suwar katika kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema adad ya aya ya hii sura ni ngapi? Yani ina aya ngapi hii sura? Aya ngapi? Aya tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani nzima hajashukisha sura ambayo iko na aya moja. Na la hajashukisha katika Qur'ani yake hajashukisha sura iko na aya ngapi? Mbili. Sura zote za Qur'an aya yake chache inaanzia aya ngapi? Aya tatu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazishukisha sura ngapi? Sura tatu. Zina aya ngapi? Zina aya tatu. Ambaye ni suratul, hii ni kwanza Nasr ya kwanza. Ya pili ni gani? Kauthar, barakallahu fikum. Ya tatu Suratul Asr. Na aya nne. Aya nne sura ngapi? Suratul Ikhlas. Aha. Suratu Quraish. Na gani nyingine? Naam. Hamna sura nyingine ya aya nne isipokuwa hizi sura ngapi? Sura mbili. Aya tano. Aya tano ni sura tano. Aya tano ni sura ngapi? Sura tano. Aya sita. Qul a'udhu birabbin nas, tabbat yada, na qul ya ayyuhal kafirun. Aya saba katika Qur'an nzima, aya saba ndawasaidia moja. Moja ni suratul Maun, araaita alladhi yukadhibu bid-din. Na nyingine ni gani? Wallahi hii nimeona watu wana Suratul Fatiha ya shabab. Suratul Fatiha. Suratul Fatiha. Fa'ala kulli hal hii ndio suratul Nasr. Na akhiru Ma yani hii ndio sura ya mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshukisha kwa Qur'an. Sura ya mwisho kabisa. Sura za Qur'an 114. Tartibu nuzul ya hii sura 100 ngapi? 14. Sura ya mwisho kabisa kushuka katika Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanasallallahu Subhanahu wa Ta'ala an yuallimna, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufunze na atueleweshe kitabu yake. Fahii ni vitu kidogo kidogo tumechukua katika hii sura, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wiki nyingine insha Allah tutaanza na suratul Kafirun, au Mwenyezi Mungu akitujalia insha Allah muda tutataja fathu Makkah, vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifungua Makkah, sababu ambazo zilimpelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufungua Makkah, mpaka wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafungua madha, akafungua Makkah, na mpaka wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudi wapi? Akarudi wapi? Madina. Na insha Allah ruwaidan ruwaidan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikisha insha Allah. Allah, kabla sala insha Allah kuna maswali hau ndani ya dars kwanza, kisha kama ndani ya dars hamna maswali twende chukue nje ya dars insha Allah. Ndani ya dars nani akona maswali? Labda mimi niwe na maswali insha Allah. Ustadh Musa, Ustadh Musa ibn Imran, labda tukuulize wewe. Tulitaja nusra ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akazitaja kwa Qur'an. Kuna zingine bado sijazitaja, lakini zile nimezitaja unaweza kutajia mbili au tatu. Ghazwat Badr, wa laqad nasarakum Allahu bi Badr. Naam, mashaallah. Suratul Ahzab. Ahzab, vita Ahzab yenyewe ilikuwa ni nusra kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani atamsaidia Sheikh? Ustadh Ali. Alhijra, alhamdulillah. Hijra ni nusra kubwa sana kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana wakati alitoka Makka na akafika Madina ndio akaweza kufanyaje? Kutengeneza daula yake. Ndio akaanza kufanyaje? Kutengeneza daula yake. Naam, Ali, Ustadh Juma. Fathu Makkah ambaye imetajwa kwa hiyo sura, idha jaa nasrullahi wal fath. Na nyingine Ustadh Ali, Fathu Khaybar. Fathu Khaybar hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika suratul Fath, amesema wa athabahum fathan qariba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapatia kwa ile subra ambayo walipata katika sulh Hudaybiyah, kwamba hawaingii Makka, ni lazima warudi tena Madina, warudi mwaka ujao. Ilikuwa ni dhul kwao, ilikuwa ni kitu ambaye ni madha, kitu ambaye inaumiza roho. Ndio wengine hata wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrisha watu wafanyeje? Wanyoe nywele yao, wengine walikataa. Maana yake si walikataa kumasi Mtume, walikataa yani wanasubiria labda Mtume wahi itafanyeje? Itashuka iwaambie waendelee kwenda wapi? Kuendelea Makka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa athabahum fathan qariba wa maghanima kathiratan ya'khudhunaha. Fa insha Allah tunamalizia hapa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ila liqa'in akhar insha Allah.